Somo letu la leo lina kichwa kinachosema fungua mlango, mkaribishe Yesu. Fungua mlango, mkaribishe Yesu. Hilo ndio somo letu la leo. Fungua mlango, mkaribishe Yesu. Kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 na ile fungu la 20. Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la 20, maandiko matakatifu yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia, nitakaa naye, nitakula naye, nitaishi naye. Mtu akiufungua mlango. Moja ya kitu kinachowapa tabu Wakristo wengi ni kutojua kumfungulia Yesu kuingia ndani yao. Nataka nikwambie, Yesu akiingia ndani yako, maisha yako yanakuwa ya tofauti. Yesu akiingia kwa watoto wako, watoto wako wanakuwa wa tofauti. Yesu akiingia kwenye ndoa yako, ndoa yako inakuwa ya tofauti. Lakini hebu sikia, Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti, atakapoisikia sauti aufungue mlango. Akiisikia sauti kisha afungue mlango, nitaingia. Kwa hiyo kuna mambo tunajifunza. Jambo la kwanza, kazi ya Yesu ni kubisha au kugonga, to knock your door, kugonga mlango. Kazi ya Yesu ni kugonga mlango. Kazi yako wewe, kazi yangu mimi ni kuufungua, ni kuufungua, ni kuufungua. Na ukisha ufungua umkaribishe. Sio tu kuufungua, ni kuufungua na kumkaribisha. Unaweza ukaufungua alafu usimkaribishe. Hebu tuanze kujiuliza, mlango ni nini? Hivi mlango ni nini? Yesu anaposema ninagonga mlango, hivi wewe unapojifunza mlango unajifunza kitu gani? Kabla haujaanza kujiuliza mlango ni nini, niruhusu tena nikupe fungu lingine, kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 fungu la 18 mpaka fungu la 19. Mathayo sura ya 16 fungu la 18 mpaka la 19. Maandiko yanasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nachotaka tukitafute hapa ni neno milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anasema, nasimama mlangoni nabisha. Swali, mlango ni nini? Watu wengi wanaweza wakatoa tafasiri wanavyozijua. Mfano, mimi ni fundi nyumba. Mimi kwa sababu ni mtu wa ujenzi, ukiniambia Magoti tuelezee mlango ni nini, nitakwambia hivi, mlango ni moja ya sehemu iliyopo katika nyumba inayoruhusu vitu kuingia na vitu kutoka. Ni sehemu ya wazi iliyopo katika nyumba inayoruhusu vitu kuingia na vitu kutoka. Mlango ni moja ya komponenti ya nyumba, ni moja ya kitu kilichopo katika nyumba, au ni sehemu ya nyumba inayoruhusu vitu kuingia na vitu kutoka. Mfano, nyumbani kwako, pale kwenye ule mlango wako wanaingiaga watu gani na wanatoka watu gani? Lakini pale kwenye mlango wa nyumbani kwako ni vitu vipi huwa vinaingia na vitu gani huwa haviingii? Hivi mzee Mkenga, si unajua kwenye mlango wako wanaingia Wakristo na wasio Wakristo, wanaingia wachawi na wasio wachawi, wanaingia wachoyo na wasio wachoyo. Sasa Yesu anatuambia hivi, nasimama mlangoni na bisha. Na Yesu huyu huyu anamwambia Petro ya kwamba najenga nyumba juu, najenga kanisa langu juu ya mwamba huu, milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ni nini? Kama kwenye nyumba zetu milango ni sehemu ya wazi inayoruhusu vitu kuingia na kutoka, hata katika ulimwengu wa roho milango ni sehemu ya wazi inayoruhusu vitu kuingia na vitu kutoka. Kila mwanadamu ana mlango. Hebu sikia, kila mwanadamu ana mlango, na mlango huu unaweza usiuone kwa macho yako, lakini upo katika ulimwengu wa roho, na mlango huo unaweza ukatumiwa na shetani au unaweza ukatumiwa na Mungu. Hujanielewa? Mlango ulionao, unaotembea nao, unaweza ukatumiwa na shetani, unaweza ukatumiwa na Mungu. Je, shetani atautumiaje na Mungu atautumiaje? Matumizi ya mlango hayajengwi na mlango, yanajengwa na mtu aliye na huo mlango. Hebu nirudie. Matumizi au mamlaka ya mlango hayapo kwenye mlango, yapo kwa mtu aliye na huo mlango. Yesu mwenyewe anasubiri maamuzi ndipo aingie. Yeye kazi yake ni kugonga. Mwenye maamuzi ya kufungua au kutokufungua yako kwako. Hujanielewa? Ni either uamue kumfungulia Yesu au uamue kumruhusu shetani. Naomba nikuulize swali. Wewe unadhani mlango ni nini? Hivi wewe unadhani mlango ni nini? Yesu anaposema nasimama mlangoni ninabisha. Hivi wewe unadhani mlango ni nini? Wengine wananiangalia tu. Sikiliza. Unafanya maamuzi gani mbele za Mungu wako? Wewe unachukuaga maamuzi gani? Je, unamfungulia Yesu au unamzuia Yesu? Na mimi nataka nikwambie, ukimfungulia Yesu aingie, shetani atatoka. Ukimfungulia shetani aingie, Yesu atatoka. Hujanielewa? Hata pale nyumbani kwako, unachokifanyia maamuzi ndicho kinachokutengenezea aina ya maisha yako.
Maamuzi yako ndiyo maisha yako. Ukiamua kumchagua Yesu, maisha yako yanakuwa ya Yesu. Ukiamua kumchagua shetani, maisha yako yanakuwa ni ya shetani. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, vita, sikia, vita yoyote ambayo mwanadamu anaipata, hiyo vita inafanyikia kwenye mlango alionao. Hebu nirudie. Vita yoyote ambayo mwanadamu anaipata, hiyo vita inaanzia kwenye mlango. Hata mjanielewa, ila msiwe na shaka, mtaelewa. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5 na lile fungu la 8. Waamuzi sura ya 5 na lile fungu la 8. Maandiko yanasemaje? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Sasa tunajifunza nini? Mzee Maxi akianza kunichukia, au mimi nikiwa na vita na Mzee Maxi, moja ya chanzo cha hiyo vita ni Mzee Maxi amechagua miungu mingine. Mzee Maxi ukimwacha Mungu unayemwabudu na mimi Magoti nikabaki na Mungu, tukionana lazima tupigane. Hujanielewa? Walipochagua miungu mipya, vita ikatokea kwenye mlango. Kwenye ndoa yako, ukiona ndoa yako ina vita, maana yake ni nini? Mmoja kati ya mwenzi wako amemchagua Mungu mwingine. Haujanielewa? Ukiona baba na watoto hawaelewani, mmoja kati yao amechagua miungu mingine. Huyu mlango wake unampitisha Yesu, yule mlango wake unapitisha shetani. Wakikutana zinapigwa. Hujanielewa? Ofisini kwako, ukiona ofisini kwako unachukiwa, kuna mtu tu anakuchukia tu, anakuchukia tu. Moja ya sababu ni hii, mlango wako unamtoa Yesu, mlango wake unatoa shetani. Kwa hiyo wakikutana zinapigwa. Sasa watu wengi hiyo kitu huwa waifahamu. Ndio maana kuna wengine wanakasirika wanapochukiwa. Nataka nikwambie, maadamu una Yesu na wale wanaokuchukia hawamjui Yesu wako, lazima zitapigwa tu. Lazima mtakuwa kila siku mnatibuana, kwa sababu wewe unatoa baraka, yeye anatoa laana. Wewe unamwambia twende mbele, anakuambia turudi nyuma. Itatokea vita. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, lakini milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini Yesu anamwambia Petro vile? Kwa sababu Petro alimjua Mungu. Hicho kisa kinaanzaje? Siku moja Yesu aliwaita wanafunzi wake wote, akawaambia, jamani, hivi huko watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema we ni Yeremia, wengine wanasema we ni Elia. Okay, sawa sawa. Na nyie mnanisema mimi ni nani? Wale mitume walinyamaza. Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Alipoweza kumtambulisha Yesu vile, pale pale Yesu akamwambia Petro, kwa sababu haya mambo hukujifunulia mwenyewe, bali ni Mungu amekufunulia. Nataka nikwambie Petro, kwa sababu umenijua mimi, shetani atatengeneza vita na wewe, lakini milango ya shetani haitashinda. Sikiliza Mkenga, si ya kwamba vita haitakuwepo. Vita itakuwepo, lakini Yesu atashinda. Si ya kwamba changamoto hautazipitia, changamoto utazipitia, lakini Mungu wako atakushindia.
Si ya kwamba matatizo hautayapata, matatizo utayapata, lakini Yesu wako atashinda. Upitapo katika maji mengi sitakugharikisha. Upitapo katika moto, mwali wa moto hautakuunguza. Sikiliza Magate, moto utaupitia lakini hautakuunguza. Maji utayakanyaga lakini hayatakuangusha. Magoti, unaongea kitu gani? Nimewahi kuona kuna watu hapa wanakimbia majaribu. Nataka nikwambie, utapita kwenye majaribu lakini Yesu wako atakushindia. Utapita kwenye vita, utachukiwa, lakini bado hizo chuki zitakuwa ni ngazi yako ya kushinda. Magoti, unaongea kitu gani? Nimekwambia hivi, milango inaweza ikapitisha vita. Milango inaweza ikapitisha vita. Ndio maana Yesu anasema nasimama mlangoni nifungulie. Ukimfungulia Yesu, vita zote atapigana yeye mwenyewe. Na ndipo itakuja lile fungu linasema vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Kwa nini vita inakuwa ni ya Bwana? Kwa sababu umeamua kumfungulia yeye. Umefanya maamuzi ya kumfungulia yeye na kumwambia Yesu, ingia ndani yangu, si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Sio kama unanielewa. Nimewahi kuona kuna watu wanajaribu kupigana wenyewe. Nimewahi kuona kuna watu wanajaribu kushindana wenyewe. Yesu akiwa ndani yako, ukimfungulia, shetani akija, Yesu atasema mnatafuta nini hapa? Tunamtaka Magoti. Mnamjua Magoti vizuri? Mnajua nilikufa kwa ajili yake? Haya, tawanyikeni wote. Lakini kama hutamfungulia Yesu, vita ikija mlangoni utapigana mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatupigani katika damu na nyama. Kwa lugha nyingine, ukishamuweka Yesu haupigani tena katika damu na nyama, bali tunapigana katika ulimwengu wa roho ili tupate kuziangusha ngome za Ibilisi. Ndio maana Paulo anasemaje? Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sijui kama mzee Mkenga unafahamu, nimevipiga vita vizuri. Hivi kuna vita vizuri na vita vibaya? Lakini ili vita iwe nzuri ni wewe kukaa nyuma, Yesu kukaa mbele. Ni wewe kukaa uvunguni, Yesu kukaa mlangoni. Na ili Yesu akae mlangoni ni wewe kukubali kumfungulia ili aingie. Milango inaweza kumpitisha. Milango, nimekwambia jambo la kwanza inaweza kupitisha vita. Jambo la pili, milango inaweza kupitisha dhambi. Milango inaweza kupitisha dhambi. Yesu anasemaje? Nasimama mlangoni nabisha. Mtu akinifungulia nitaingia pamoja naye, nitakaa pamoja naye. Sasa milango inaweza kupitisha dhambi. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 6 mpaka la 7. Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 6 mpaka la 7. Maandiko yanasemaje? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu anamwambia Kaini, kama usipotenda vyema hutapata kibali, lakini kama ukiendelea kuwa na moyo wako mgumu, dhambi iko mlangoni. Dhambi zinakaa kwenye milango. Dhambi iko mlangoni na inatamani sana kukumeza, lakini unapaswa kuishinda. Utaishindaje dhambi iliyoko mlangoni? Yesu anasema hivi, nasimama mlangoni na bisha. Ilipo dhambi yupo na Yesu. Sasa wewe ni kuamua, unaifungulia dhambi au unamfungulia Yesu? Dhambi iko mlangoni. Hapo hapo mlangoni ambapo dhambi ipo, Yesu anasema nasimama mlangoni na bisha. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukimfungulia Yesu aingie ndani yako, Atakusaidia kuishinda dhambi. Umesikia nilichokiongea? Huwezi ukaishinda dhambi kama hujamfungulia Yesu kuingia ndani yako. Huwezi kuishinda dhambi kama hujamfungulia Yesu. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini waipasa kuishinda, ya kwamba una nafasi ya kuishinda. Utaishindaje hiyo dhambi? Nifungulie mimi Yesu niingie. Nami nataka nikwambie, hakuna dhambi itakayokuwa nzito kwako utakapomruhusu Yesu ayatawale maisha yako. Hakuna dhambi itakayokuwa nzito ndani yako kama utakubali kumfungulia Yesu aingie ndani yako. Hatuokolewi kwa nguvu zetu, tunaokolewa kwa neema ya Yesu. Na ile neema iwe na nguvu ni wewe kukubali kumfungulia Yesu aingie ndani yako. Unamwambia Yesu, ingia ndani yangu, kaa pamoja na mimi. Yesu akija kukaa na wewe, dhambi ikija mlangoni, maadamu Yesu anaiambia wewe dhambi, unatafuta nini hapa? Ninamtamani Magoti. Magoti nilishakufa kwa ajili yake, ondoka. Dhambi hiyo inakimbia. Kwa nini? Yesu yupo kwenye mlango. Na ndio maana lile fungu linasema milango ya kuzimu haitakushinda. Hakuna kitu cha shetani kitakushinda kama Yesu akiwa ndani yako. Somo letu linasemaje? Mfungulie Yesu aingie. Mkaribishe Yesu mlangoni. Fungua mlango Yesu aingie. Yesu akishaingia hakuna dhambi itakayokuletea shida. Kaini alikataa kufungua mlango. Kilichotokea ni nini? Alimuua ndugu yake. Kaini alikataa kufungua mlango. Kilichotokea, alimuua ndugu yake. Na kilichotokea ni nini? Baada ya kumuua ndugu yake, maisha ya Kaini yaliharibika. Mfungulie Yesu masaa haya. Mfungulie Yesu masaa haya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni hili. Mlango unaweza kumpitisha adui akala baraka zako. Mlango unaweza kumpitisha adui akala baraka zako. Ni kuchukua kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 fungu la 15 mpaka fungu la 17. Mwanzo sura ya 22 fungu la 15 mpaka la 17. Maandiko yanasema hivi: malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Kuna kitu kinachoitwa mlango wa adui. Usipomfungulia Yesu kuingia ndani, hautaweza kushinda mipango ya maadui zako. Mungu anamwambiaje Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu umenifanyia yote haya, umemtoa mtoto wako wa pekee umpendaye, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitazidisha uzao wako kama mchanga ulioko pwani, lakini uzao wako utamiliki mlango wa adui. Kwa nini Mungu aliongea maneno? Kwa lugha nyingine ni hii: kama Ibrahimu nitakupatia baraka, ukawa na baraka, na mlango wa adui huu sijaumiliki, adui ataingia, atatafuna baraka zako. Hata mjanielewa. Kwani hamjai kuona kuna watu ana baraka ya ajira lakini hana furaha kwenye ajira? Ana baraka ya watoto lakini watoto wanamuhuzunisha.
Ana baraka ya kuolewa, ameolewa. Unajua kuolewa nako ni baraka. Ana baraka ya kuolewa au kuingia kwenye ndoa, lakini hana amani na hiyo ndoa. Kwa nini? Mungu anamwambia Ibrahimu hivi ya kwamba Ibrahimu, nitakubariki na mlango nitaudhibiti, ya kwamba adui hawezi kupenya kula baraka. Hamjai kuona kuna watu wamefanikiwa lakini hawana amani? Haujai kuona kuna mtu amepata baraka ya masomo, ameelimika, ana mavyeti lakini hana kazi? Maana yake ni nini? Wakati anatafuta baraka ya elimu hakuwahi kufikiria mlango wa adui. Kwa hiyo adui ameingia, amebloku ajira zote, ana mavyeti yake tu. Na mwingine anafika mahali anaenda kufanya kazi isiyoendana hata na elimu yake. Magoti, unaongea kitu gani? Nataka nikwambie baraka lazima iendane na umiliki wa milango. Unapokuwa unamuomba Mungu afanikishe watoto wako, kumbuka kumwambia Mungu, miliki na mlango, adui asile baraka za watoto wangu. Unavyokuwa unamwombea mme wako, Mungu bariki mme wangu, vile vile mwambie Mungu, dhibiti mlango wa adui asiingilie baraka za mme wangu. Mwaka fulani niliwahi kusafiri kwenda mkoa fulani, sitaki kuutaja kwa sababu watu wananifuatilia. Nikiwa mkoa ule ninahubiri, ninahubiri, ninahubiri. Baba mmoja aliyekuwa amefanikiwa sana, alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. Akatukaribisha nyumbani kwake kula chakula. Basi tukaondoka. Tukaenda nyumbani kwake. Baba alikuwa na pesa. Yaani kwenye ule mkoa alikuwa ni mtu wa tatu kwa utajiri. Yaani ukichukua matajiri wa mkoa, yeye ni watatu. Ana pesa. Kwa kweli tuliposikia tumekaribishwa pale, niliwaambia wenzangu, mimi napenda kula sana wapendwa. Hata mke wangu anajua swala la kula huwa sina nalo mchezo. Ndio maana huwa nakunywa uji hata pale gengeni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Swala la kula kwangu, yani swala la kula, ninyime vyote lakini chakula nipe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kitu gani kikatokea? Tumekaribishwa pale, vyakula vikawa vimewekwa. Mzee Kayanda, vyakula vimewekwa kwenye meza na wanakwaya nao pia. Jamani, unajua tunaongelea vyakula. Vyakula vimewekwa hapo na ni kujiachia. Kila mtu anakula anachotaka. Tumekaa kwenye meza, nikamwona yule baba amekaa kwenye kona ya meza anatafuna nyanya chungu na majani ya cabbage, anatafuna hayo madude. Nikamuuliza mzee, mbona hivi vitu vya maana huku uvigusi? Akaniambia, mwanangu, nina kisukari. Nina kisukari. Yaani mfuruki pamoja na mahela yote, lakini hana furaha kwenye chakula. Pamoja na mahela yote alionayo, inapofika kwenye kula anatafuna majani. Umeelewa? Ana baraka lakini hana furaha. Na ananiambia, mwanangu, mwezi uliopita nimetoka India, nimeshachomwa mpaka sijui insulini, mimi sijui mambo hayo. Anakwambia, mwanangu, ninavyoishi hapa kila siku lazima nichomwe sindano, nina sukari ya ajabu kabisa. Wakati ananisimulia, naangalia magari aliyopaki pale nje, nyumba yenyewe. Hivi mzee Mkenga, unajua duniani hapa kuna wananchi na wanadamu. Nyumba yenyewe anayoishi utasema jamani, lakini mzee Kayanda ana kisukari, ana baraka, lakini adui ameingia kwenye mwili wake. Unavyokuwa unamuomba Mungu akubariki, kumbuka na mlango wako aumiliki. Unavyokuwa unamwambia Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu, mwambie kabisa Mungu, utakaponibariki ule mlango ukausimamie mwenyewe. Na Mungu akisimamia baraka zako, Unyenyekevu utakuwepo kwenye kila kitu ambacho Mungu atakupatia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usiombe tu Mungu msaidie mtoto wangu kufaulu shule. Anaweza akafaulu shule na asikuthamini. Anaweza akawa na madigrii na madigrii, akapata mshahara mkubwa, adui akaingia kwenye akili zake akamwambia ya kwamba hizi hela kula na rafiki zako, wazazi wako wasahau. Ndio maana kuna wazazi wengi leo anakwambia, Magoti, nimesomesha watoto lakini hawanisaidii. Wana baraka ya hela, wana baraka ya mali, wana baraka za mafanikio, lakini hawathamini wazazi wao. Na wako wengi tu, wako wengi tu. Kuna watoto wako wengine wanakuja nyumbani kuzika, yaani anaonekana nyumbani kama kuna mtu amekufa, na akishamaliza kuzika huyu anaondoka, hajui kama baba analalaje, mama anakulaje. Kuna watu wana hela lakini nyumbani kwao hata kujenga hawajajenga. Kuna watu wamejenga majumba kwa majumba, lakini wazazi wake wanaishi kwenye mapagara. Maana yake ni nini? Mtoto ana baraka lakini adui anakula baraka. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa nahubiri huko Dar es Salaam. Nikiwa nahubiri, mama mmoja akanifata akaniambia, mtumishi, leo wakati unahubiri umenigusa sana. Yule mama alikuwa amevaa amefunika mpaka uso wake. Nikamwambia, mama, naweza nikakuona usoni kwa sababu sijui hata naongea na nani? Akaniambia sawa. Alipotoa kitambaa nikaona uso. Nikamwambia, ni wewe? Kumbe ni mheshimiwa. Mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, kumbe ni wewe? Ah, ni mimi. Huwa nakuona tu kwenye TV na kwenye bunge. Ah, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Nimekuja leo niliposikia hapa kanisani watu wanaombewa, na mimi nikaona nije hapa, na kweli nimeona nguvu ya Mungu ya ajabu. Nikamwambia Mungu asifiwe. Mama, unasemaje? Akaniambia, mwanangu, wewe ni mtoto wangu, ninavyokutazama wewe ni mtoto. Unajua, kumbuka mzee Mkenga, kipindi hicho ilikuwa ni miaka 2009. 2009. Kama sasa hivi ni mwaka 2020 niko hivi. 2009 nilikuwaje? 2009 nilikuwaje? Sasa hivi ni 2020 naonekana hivi. Sasa chukua miaka karibu 10 rudi nyuma. Mzee Mkenga, nilikuwa kadogo, kamwili kadogo, kichwa kikubwa kama pipi ya kijiti. Kwa kweli Veronica amefanya kazi. Jamani Vero, Mungu akubariki sana. Ui. Kwa kweli umenitoa mbali. Sasa kitu gani kikatokea? Yule mama akaniambia, mwanangu, ninavyokuona wewe ni mtoto wangu kabisa. Ninaogopa kukushirikisha mambo nayoyapitia. Sasa moyoni nawaza, sasa na huyu mheshimiwa naye kweli ana matatizo. Akaniambia, nina matatizo baba, nina matatizo makubwa kuliko uwezo wangu. Matatizo gani? Na matatizo ya ndoa. Ndoa? Ndoa imekuwaje? Kwa kweli nina miaka 6 mimi na mme wangu tumetengana. Hata pale kwenye nyumba, nyumba imegawanywa. Kuna makochi ya baba na watoto wanaosapoti baba. Kuna jiko, jikoni kuna vyombo vya mama na watoto wanaosapoti mama. Kwenye nyumba kuna mahouse girl wawili. Kuna house girl wa baba anayempikia baba na kumfanyia mambo yote baba. Kuna house girl wa mama na mambo ya mama. Kila kitu. Miaka 6, Mama Magati, miaka 6. Kumbuka hawa watu wana mahela lakini hawana amani. Kwa lugha nyingine ni nini? Wamebarikiwa lakini adui ameingia. Unavyokuwa unamuomba Mungu akubariki, mwambie tena Mungu, karibu ukae pamoja nami kwenye hizo baraka. Unavyokuwa unamuomba Mungu nifanikishe, na omba tena, Baba ninakufungulia ukae na mimi. Usiombe tu Mungu nibariki, usiombe tu Mungu niinue. Unaweza ukainuliwa na ukapotea.
Unaweza ukainuliwa na ukawa na dharau. Unaweza ukafanikiwa na ukawa na kiburi. Unaweza ukafanikiwa na ukaanza kuwatenga watu. Mwambie Mungu, kadri unavyonifanikisha endelea kukaa pamoja nami. Kadri unavyonibariki endelea kuishi pamoja na mimi. Unavyowabariki watoto wangu endelea kuwa pamoja nao. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na mlango nitaumiliki. Nitakubariki na mlango wa adui nitaumiliki. Magoti, unaongea kitu gani? Yule mama akanisimulia matatizo yake. Akaniambia, baba, ndio maisha yetu hayo. Sasa nikamwambia mama, kwa kweli umenisimulia, mimi naona nije nyumbani kwako tufanye maombi. Akaniambia, baba, hata usipange kuja. Kwa nini? Mme wangu ni mkorofi. Mme wangu hataki kusikia watu wa maombi. Niliwahi kuleta watu wa maombi hapa, aliwafungulia mbwa. Mbwa wakawafukuza watu wa watu, wakaruka fence. Kwa hiyo mwanangu, omba tu hapa hapa. Alivyonieleza basi nikaambia sawa mama. Siku zikaenda, siku zikaenda, nikasikia mchecheto. Magoti, nenda tu kwenye ile nyumba, nenda tu, nenda tu. Na mimi nikasema acha niende tu. Basi nikafika, mzee Mkenga, nimefika tu pale getini, nikampigia simu yule mama. Sikumwambia kama naenda. Ilikuwa ni Jumapili, nikajua leo wako nyumbani. Nikampigia simu, mama, mimi naitwa Magoti, niko getini. Kumbe nyumba ile ina kamera. Mzee Mkenga, unajua kuna watu wanaishi na kuna watu wanasindikiza. Mimi nakwambia nyumba ina kamera. Mama akaniambia, ndio wewe naye kuona hapo getini umevaa shati fulani. Nikamwambia ndio mimi kwa kweli mama. Sasa mwanangu, nani amekwambia uje leo? Nikamwambia mama, nimeguswa tu, nimeona nije. Sasa mwanangu, mume wangu yupo. Nikamwambia mama, mimi nitaingia, sitataja mambo yenu ya kwenye ndoa. Kweli baba? Kweli. Kwa hiyo ukifika unataka tukufanyie nini mama? Juisi tu. Kwa kweli mimi juisi lazima ninywe. Hata nyumbani kwako nikifika chonde chonde. Kama hakuna juisi nipige maji. Ninywe maji kwanza nitulie. Na mzee Magate tupange kutembelea watu wa Mungu hawa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mama akaniambia, mwanangu, basi ingia na usitaje chochote. Nikamwambia mama, sitataja mambo yenu ya ndoa. Hebu sikiliza mfuruki. Watu wamebarikiwa, wana hela lakini hawana furaha. Unajua kuna watu usione wametulia hivi. Kuna watu wanaenda kazini kila siku lakini hana amani na hiyo kazi. Usione kila mtu aliyeko kwenye ndoa ukadhani anajivunia ndoa yake. Wengine wanavumilia tu. Yupo tu kwa sababu ana watoto, aende wapi? Anatamani hata angeondoka hata kesho. Ndio maana ikitokea Mungu anatangaza leo ya kwamba mimi ni Jehova ile Mungu ninayeweza, ninatangaza kwa mamlaka yangu, ndoa zote zimefutwa. Sasa watu ombeni upya wenzi wa maisha. Kuna mtu atasema, Mungu, kabla sijakuomba naomba nikwambie asante. Kabla sijakuomba tena mwenzi mwingine, Mungu ninakushukuru, nilikuwa nakaa na simba. Naomba nikuulize swali, unajivunia ndoa yako au unavumilia ndoa yako? Usijibu, mume wako anakutazama. Sikiliza. Hivi nyewe wakina mama mlioko hapa, unajipendezesha au unapendezeshwa? Kaushia mwenzangu. Kuna wanaume wako hapa hajui hata hicho kiatu ulichovaa umenunua wapi. Na cha ajabu, kuna mwanaume yuko hapa hata hajui mke wake leo amevaaje. Ndio sasa amemwangalia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu sikia, nilipoingia kwenye ile nyumba, mzee Max wakanikaribisha, nikaingia sebuleni, nikakuta mzee amekaa anasoma magazeti. Wakati naangalia angalia, nikaona bastora kwenye yule mzee, bastora imening'inia kwenye suruali yake. Nikaanza maombi ya kimya kimya, Kristo Mungu wetu wa neema, Kama kuna namna ya kuongeza spidi kwenye miguu yangu fanya. Kikiwaka na mimi ni wake. Nyumba nzuri. Yaani ngoja nikwambie kitu mzee Max. Wakati ninaingia kwenye ile nyumba, magari niliyoyaona pale, mzee Magati, magari. Hivi mnajua magari? Magari yamepangana hapo nje. Magari ya kifahari. Mzee Kayani, japokuwa wana magari ya kifahari lakini hawana furaha. Heri wewe una baisikeli lakini una amani. Na mimi nataka nikwambie kitu. Koswa vyote, pata amani. Koswa vyote lakini uwe na amani. Kuna watu wako hapa hawana hata nyumba lakini wana ndoa super. Kuna watu wako hapa hawana hata elimu lakini watoto wao wanawasikiliza. Kuna watu wako hapa hata Kiingereza hajui kuongea lakini watoto wake wamesoma. Sikiliza, kuna watu wana kila kitu lakini hawana furaha. Hana furaha. Ile nyumba ilikuwa haina furaha kabisa, haina furaha. Kafika pale mama wa watu nikamwambia, mama akanitambulisha, mme wangu huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Japhet Magoti, amekuja kututembelea, anatoka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Yule baba akasema, okay sawa, karibu sana. Mzee akachomekea, kwa kweli wa Sabato ninawapenda sana. Alivyosema hivyo nikasikia pumzi napiga shh. Wa Sabato nawapenda sana. Na mimi nikachomekea hapo hapo, Mungu asifiwe. Kwa kweli sisi wa Sabato hatuli hata nguruwe, sisi wa Sabato. Hapo hapo nikapata sasa kuchomekea. Baada ya muda mama akaleta juisi yake nikanywa. Baada ya kunywa juisi ikafika muda wa maombi. Nikaambia mama, ita na watoto. Akasema hawa sio watoto wetu, ni wajukuu, wamekuja hapa weekend kutusalimia. Nikaambia ita wote basi waje tufanye maombi. Basi vijukuu vile vikaja. Kufika, Mungu akaniongoza Mfuruki. Nikakaona kajukuu kadogo kana miaka kama 5. Nikaambia, he, uncle, unataka tuombee nini leo hapa kwa babu? Akasema, mchungaji, muombee huyu babu yangu. Huyu babu ni shetani. Kila siku anampiga bibi. Kila siku anamtukana bibi. Tena wewe babu utakuwa na mapepo. Katoto kalivyosema vile, nikapata ngazi ya kupandia. Nikamwambia sasa watoto tokeni, tuanze hapa. Nikamwambia mzee, umesikia ombi la mjukuu wako? Akaniambia wewe omba tu bwana. Nikamwambia umesikia? Wakati mzee kabla hajanijibu, Mungu akanipa cha kusema. Nikaongea, nikaongea, nikaona mzee machozi yanamtoka. Akalia. Mke wake naye akalia. Wakaomba reunion. Wakaomba kurejeshwa upya. Kwa hiyo nikasimama kwenye zamu yangu, nikachukua mkono wa mzee na mkono wa mama, nikamwambia mshikane, nikabandika aliyeunganisha Bwana mwanadamu asitenganishe. Tukawaombea kwa jina la Yesu, ndoa yao ikarudi katika furaha mpya. Sikia, unapokuwa unamuomba Mungu akubariki, mkaribishe aingie kwenye mlango wako. Jambo la mwisho, mlango unaweza ukapitisha chuki. Mlango unaweza ukapitisha chuki. Ukisoma pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 24 na lile fungu la 60, maandiko yanasema hivi: wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Kwa hiyo kuna mlango umeandaliwa kwa kupitisha chuki. Chuki zinapita. Kwa hiyo wakati Rebeka anaenda kwa Isaka, anaenda kuolewa na Isaka, Wazazi wake walimkaliza, wakampatia maneno. Moja ya maneno waliomwambia ni haya: nenda ukabarikiwe, lakini utakapobarikiwa uzao wako umiliki mlango wa wale watakaowachukia. Magoti, unaongea kitu gani? Uje kuona kuna mtu anapata baraka ya ndoa lakini anachukiwa na wakwe zake na mawifi zake na mashemeji zake. Unachukiwa tu, unashangaa, unachukiwa tu. Jamani, hivi wanakuchukia tu. Tena wakati mwingine unaweza ukachukiwa hata na watu unaowasaidia. Unachukiwa tu, ukweli unachukiwa tu. Mama mkwe amekaa nyumbani kwako, umemnunulia mavitenge, akirudi kijijini bado atakusema vibaya. Kuna watu wanachukiwa bila sababu. Ofisini unashangaa mtu anakuchukia tu, kumbe kuna mlango. We ulipopata kazi ukashangilia, ukuomba tena Mungu ingia kwenye mlango wangu wa kazi, ili chuki zitakapoanza ofisini zimkute Yesu amekaa pale. We ulianza tu ulipokuwa unaolewa ulishangilia tu, jamani, na mimi nimeolewa. Hukujua ya kwamba unapoingia kwenye mlango wa ndoa na chuki zinataka kupita hapo hapo. Ndio maana kuna mtu anajuta kuolewa kwenye huo ukoo. Anasema, Magoti, niko tu hapo kwa sababu mume wangu ameamua kusimama imara. Lakini utafurahiaje ndoa kama ndugu wa mume wako hawakupendi? Kuna watu wako hapa ni waume zao tu ndio wamekuwa kichwa ngumu. Wanasema huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Lakini ukweli ni kwamba mke wako hapendwi, na ukitafuta sababu haipo. Kumbe tu ni mlango wa chuki. Ofisini kwako unafanya hiyo kazi kwa sababu tu bosi wako anakupenda, lakini wafanyakazi wenzako wote wameshakuchukia. Ndio maana hata wakati mwingine zikija semina wanakuweka pembeni, wanakuweka pembeni. Wenyewe wanaenda tu kwenye vikao na safari, we unakaa pembeni, unachukiwa tu, unachukiwa tu. Ukujua ya kwamba kwenye baraka kuna chuki, kwenye kila baraka kuna upinzani, kwenye kila baraka kuna upinzani. In any opportunity there is oppositions. Kila mahali penye fursa pana watu watakaopinga. Magoti, unaongea kitu gani? Paulo anasemaje? Nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 fungu la 8 na la 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 fungu la 8 na la 9. Paulo anasema nitakaa Efeso hata Pentekosti. Kwa nini nitakaa? Kwa sababu nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, japokuwa wako wengi wanipingao. Mahali popote penye baraka pana upinzani, pana chuki, pana visasi, pana kila hila za muovu shetani. Kwa hiyo unavyokuwa unamuomba Mungu akubariki, kumbuka kumuomba aingie akae pamoja na wewe. Yesu anasemaje? Nasimama mlangoni ninabisha. Yesu anasema nasimama mlangoni ninabisha. Mpendwa mtazamaji, naamini ya kwamba somo hili limekubariki sana. Wito wangu ni huu kwako, usiache kumfungulia Yesu akae pamoja na wewe. Yesu yuko mlangoni anabisha, fungua. Utafunguaje? Kwa kumkubali kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, kwa kumwamini yeye, kwa kumpa kila kitu na kumwambia Yesu, mimi sina chochote pasipo wewe, kaa pamoja nami, niongoze katika njia, na hakika maisha yako hayatakuwa ya kawaida.